Kana kanisani wanaingia, lakini kumbe wanailizi viunoni mwao. Wanaonekana kanisani wanakwenda, lakini kumbe bado wana michepuko. Wanaonekana wanaimba na kwaya, lakini kumbe bado ni wachawi. Kwa Yoshua alipowatazama akasema, chagueni hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia chagueni, maana haya mambo yamenichosha, maana haya mambo yanasikitisha sana. Kwa nini mmemwacha Mungu aliye chemchemi ya uzima mlio nao? Kwa nini umemwacha Mungu aliye chemchemi ya baraka ulizo nazo? Kwa nini umemwacha Mungu aliyekupa maisha yote ulio nayo? Tangu umezaliwa mpaka leo umri wako umekwenda. Ni Mungu amekutetea maisha yako yote. Ni Mungu amekusaidia tangu umekuwa mtoto mpaka leo umekuwa mkubwa. Anasema leo chagueni. Maana aliona hawa watu wameona maajabu ya Mungu akiwatoa kwenye utumwa wao. Wameona Mungu akiwavusha katikati ya bahari ya Shamu. Wameona Mungu akiwavusha kwenye mto Yordani, lakini bado hawajataka kumchagua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu kuna mahali aliwavusha. Watumishi wa Mungu sikia, kuna mahali Mungu amekutoa. Kuna mahali Mungu amekutoa. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Moyo wako unashuhudia ya kwamba yako mambo kama asingalikuwa na Mungu usingeweza kuvuka kwenye hayo mambo. Kwa yako mambo ambayo Mungu amefanya kwenye maisha ya watu, yako mambo ambayo Mungu ametenda kwenye familia zao, yako mambo ambayo Mungu ametenda wengine kwenye ndoa zao, wengine kwenye biashara zao, wengine kwenye kazi zao, wengine kwa watoto wao, kwenye maisha kadha wa kadha yako Mungu amefanya. Wengine waliugua magonjwa lakini wakatoka salama. Sikiliza nikwambie, kitanda kile ambacho ulikilalia hospitali ukatoka salama, wako watu kitanda hicho hicho walilala hapo wakatoka wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Kwa yako mambo Mungu amefanya kwenye maisha yako, mambo Mungu ametenda kwenye maisha. Sikiliza nikwambie, safari ambayo uliendea ukarudi ukiwa salama, wako watu waliendea safari kama hiyo hiyo, walipata ajali wakavunjika miguu, wengine wakawa ni majeruhi wa kudumu, wamekuwa ni vilema kupitia safari hiyo hiyo, wengine wakarudi wamekufa kwa safari hiyo hiyo, kwa gari hizo hizo, kwa barabara hiyo hiyo, wengine wamefia njiani, lakini wewe yako mambo Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, ndio maana nimekuambia ya kwamba unaweza ukaona ni kawaida, unaweza ukaona ni sawa, na ndio maana haujaona kwamba nigeuke niende kwa Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu unaona hayo mambo ni kawaida, lakini nataka nikwambie yako mambo Mungu amefanya kwenye maisha tulionayo, yako mambo Mungu ametenda kwenye maisha tulionayo. Maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, anaonyeshea mvua waovu na wema, anaachilia baraka kwa wote. Maadamu uko hai, Mungu yako mambo ametenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, kwenye biashara ambayo unafanya, kama unafanya biashara, wako watu ambao walianza biashara kama hiyo, biashara yao ilikufa kwa muda mfupi sana, lakini wewe bado unaendelea. Kwa ujue ya kwamba ni Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali Joshua akakasirika, maana anaona watu wamefanikiwa mambo yao, watu wamefanikiwa, watoto wao wako salama, watu wamefanikiwa, ndoa zao ziko salama, biashara zao zinaenda, wamefanikiwa watu, wamesomesha watoto, mambo yako sawa sawa, afya zao ni njema, lakini bado hawataki kumcha Mungu. Anasema chagueni hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Watumishi wa Mungu, sikiliza. Tukayo nafasi ya kuchagua.
Tunayo nafasi ya kuchagua wapendwa, tukiwa bado tuko hai. Tunayo nafasi ya kuchagua tukiwa bado tunaishi leo katika maisha ya tulio nayo. Tunayo nafasi ya kuchagua tukiwa bado tunaendelea na biashara zetu. Tunayo nafasi ya kuchagua tukali bado tunaendelea na kazi zetu. Tunayo nafasi ya kuchagua kwenye familia zetu. Iko nafasi ya kuchagua kwenye ujana tulio nao. Tunayo nafasi ya kuchagua. Anasema chagueni hivi leo. Na ndio maana jioni ya leo ninakuletea habari njema za Yesu ya kwamba mwana wa Mungu, iko nafasi mbele yako ya kuchagua ni nani ambaye umtumikie kwenye maisha ulionayo. Unaweza ukachagua ukawa ni mchawi, unaweza ukachagua ukawa ni mzinzi, unaweza ukachagua ukawa ni mtumishi wa Mungu, umwabudu Mungu peke yako. Unaweza ukachagua maisha yako yamwelekee Mungu wa mbinguni. Yesu anasema hapana, lakini mimi na nyumba yangu tumechagua kumtumikia Mungu aliye hai. Na mimi jioni ya leo ninakusihi kwa jina la Yesu ya kwamba chagua kumtumikia Mungu, chagua kumtumikia Mungu. Iko nafasi ya kuchagua. Wana wa Mungu sikiliza, iko nafasi ya kuchagua kwenye maisha tulionayo, tungali bado tuko hai. Iko nafasi ya kuchagua. Wapendwa sikiliza, nisikilize wapenzi, waja wakati ambao uchaguzi utakuwa nao. Yako majira ambayo tutatamani kwetu aje Mungu atutembelee, lakini haitawezekana. Lakini leo mimi na wewe tuko hai, tuko salama. Iko nafasi kwenye maisha yetu ya kumchagua Bwana Mungu wetu aliye hai, ya kumchagua Yesu awe ndiyo kimbilio, ya kumchagua Yesu awe ndiyo ibada, ya kumchagua Yesu awe ndiyo kiongozi wetu. Watu wa Mungu sikia, ukichagua Yesu iko baraka kwako, ukichagua Yesu iko rehema ya Mungu, ukichagua Yesu iko nguvu yake kwenye maisha, uko wokovu wake. Ukichagua Yesu tuna uhakika na leo, tuna uhakika na kesho, hata milele ijayo. Ni kwa sababu aliye ni jana, ndiye yule jana, ndiye yule leo, na hata milele pia ndiye yule peke yake. Haijawahi kutokea Mungu mwingine kama alivyo Mungu wetu aliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakusihi jioni ya leo, neema ya Mungu muumba wa mbingu na nchi aiachilie kwenye maisha yako, maisha yako yote, ungali bado uko hai, kwenye kazi ulionayo, kwenye biashara ulionayo, kwenye familia ulionayo, kwenye ujana ulionao, umri wako ulionao. Wengine umri wao umeenda, wamekuwa ni wazee sasa, lakini nakusihi jioni ya leo kwa jina la Mungu aliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti, chagua kumtumikia Bwana, chagua kumwabudu Mungu aliye hai, chagua kuja kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu wapendwa, maana kwake kuna uzima, maana kwake ziko baraka, kwake anaenda sawa mambo, hakuna lililo gumu la kumshinda Yesu. Chagueni kwa Mungu. Iko hasara kubwa wapendwa, kuitumikia miungu migeni, miungu ya kipagani. Iko hasara kubwa sana watumikia waganga walio wa kienyeji, kutumikia mizimu ya ukoo. Hiyo ni hasara wapendwa. Wengi wameangamia, wengi wameteseka, wengi wamekufa, wamekuwa ni watumwa, maisha yao bado hayajabadilika kwa sababu tu wameamua kuitumikia miungu mingine. Lakini jioni ya leo nakusihi kwa jina la Yesu, jioni ya leo wapendwa, nakusihi kwa jina la Yesu, chagua Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ni Mungu peke yake anayeokoa.